Wakulima mnasemaje, tunauza au hatuuzi? Tunauza eh? Basi sawa. Kwa hiyo korosho zote zimeuzwa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutokea katika kijiji cha Nanguruwe kilichopo mkoani Mtwara. Unakumbuka habari ambazo zilikuwa zina trendi miezi kadhaa iliyopita, ilikuwa ni kuhusiana na wakulima wa zao la korosho kugoma kuuza korosho zao kwenye minada ambayo ilikuwa inafanyika katika mikoa hii ya kusini ya Mtwara, Lindi na hata kwa mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Pwani. Sasa baadaye wakulima wakaanza kuuza korosho zao. Leo nimefika katika kijiji hichi ambako unafanyika mnada wa 10 wa korosho katika msimu huu, na nimeshuhudia wakulima wakikubali kuuza korosho zao kwa bei ya juu ya shilingi 1820 na chini shilingi 1700 kwa grade ya kwanza ama grade 1, huku grade ya 2 ikiuzwa kwa shilingi 1400 kwa bei hiyo ya juu. Sasa moja kati ya maswali ambayo nimejiuliza na nikatamani kupata majibu ni kwa nini wakulima mwanzoni waligoma kuuza korosho zao, lakini kwa sasa imekuwa rahisi kwao kuuza korosho.
Msimu wa tangu wa kwanza mpaka leo ya minada yetu hatukuridhika kwa sababu tumenyongewa.
Ya minada ile.
Hatukuridhika kwa sababu tumenyongewa kiasi tulivyokawa nayo.
Maana mwanzoni nilikuwa nasikia watu uzi zilikuwa nyingi sana. Mlikataa kataa kuuza mwanzoni.
Lakini mbele huku tumekuja kama mwishoni, tunakuwa kama tunafurahika, maana tumeambiwa tulia, njoeni vizuri, mwaka huu tunafumua, tunataka korosho ziwe laini na mnunuzi awe anaridhika na nunua bei hii kwa mipangilio mizuri.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana mmekubali kuuza.
Naam.
Korosho zenyewe zimechelewa, zinatusumbua nani masuala ya kunani, zinachelewa sana, alafu kuna ugonjwa fulani mweusi mweusi wa kuungua kunani korosho zi, yani hiyo hapana tatizo korosho, yani awamu ya kwanza zimezaa kama kawaida, lakini ikaja ugonjwa wa kuungua korosho zile.
Au ulikuwa unasubiri bei iongezeke? Korosho. Okay. Lakini sasa kwa ujumla bei unazoziona zikoje? Unaona ushauri gani kwa
Bei kwa kweli mwaka huu zimezidi kuporomoka sana, zimezidi yani zimetuangusha, maana ukitegemea na hali halisi katika nchini kwetu huko kuhusu masuala ya chakula, maana mara nyingi tunauza ndio miogo, lakini tunapata hata mipunga tunapata, lakini maana tunategemea sana zao kubwa korosho.
Ndio inasaidia kununua na vyakula na nini.
Na vyakula na kusomesha hivyo hivyo, tunaosomesha watoto wetu kupitia mpango wa korosho. Maana kama Maislamu mimi ninapoongea hapa nina mwana na watoto. Maana ukitoka hapa kama uende kulima ufuta, tukijaribu kulima ufuta hapa hapa inawezekana, lakini hatupati. Lakini tunategemea zao kubwa sana korosho.
Hapa pia nimezungumza na viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha MAMCU, meneja wa MAMCU pamoja na mwenyekiti, kutaka kufahamu waliwezaje kuwashawishi wakulima kukubali kuuza korosho zao licha kwamba mwanzoni walikuwa wanakataa kuuza korosho zao. Lakini kwa jumla wanazungumziaje msimu huu wa korosho kwa mwaka huu?
Tunakubali changamoto ya korosho ndio ilivyo. Unajua kimsingi korosho inakuwa ni kama zao lingine kwenye mzunguko. Yaani biashara ndio ilivyo. Kuna biashara, kuna leo kupanda, kesho kushuka, na mazao haya nayo yako vile vile. Korosho sisi nakumbuka wakati kwenye ufahamu wangu mwaka 1999 tuliuza korosho kwa bei ya juu kabisa shilingi 1100, kwa shilingi 700 kwa kipindi kile. Lakini mwaka 2000 ulivyokuja tukauza korosho kwa shilingi 100, shilingi 120. Ndio korosho ilivyo, na ile ni bidhaa inapanda, inahitajika sokoni, pia mara nyingine inaweza isifanyaje, isihitajike. Ni ile tu kanuni ya kiuchumi wanayosema kwamba uhitaji inategemea na, yani bei inategemea na uhitaji. Uhitaji ukiwa mkubwa basi bei nayo inapanda, na uhitaji ukiwa mdogo bei nayo. Sasa nafikiri mwaka huu korosho kama zao halina uhitaji mkubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba kwa taarifa ambazo zipo zilizothibitishwa kutoka bodi ya korosho ni kwamba ni hiyo changamoto ya vita ya Ukraine, kwa sababu hata sisi tunao shahidi wale wanunuzi wetu wakubwa ambao wa Vietnam hawajatokea kabisa mwaka huu kuja kununua korosho. Inawezekana hii vita imeleta changamoto hiyo, lakini pia nchi zingine nazo zimezalisha korosho ya kutosha, Benin, Msumbiji, India na wenyewe nao wamezalisha korosho ya kutosha. Kwa hiyo imepelekea lile soko sasa kujaa.
Mpaka sasa hivi tumefanya minada 9 na huu leo ni mnada wetu wa 10.
Ni kweli huko mwanzoni tulipata changamoto wakulima kugoma kuuza hasa kwa mnada wa kwanza, lakini kilichokasababisha ni wakulima walikuwa bado hawajapata elimu ya namna ya soko jinsi lilivyo. Kwa hiyo baada ya mnada wa kwanza kupita, wakulima wakagoma, sisi tulitake action kupita kwenye vyama vyetu na kufanya minada kwa halmashauri, kufanya mikutano. Kwa hiyo tuliwatembelea wakulima tukawa tunawapa elimu ya kuhusu soko kwamba hali ya mwaka huu kwa kweli soko ndio liko hivyo, na sio kwetu sisi tu Tanzania, hata kwa nchi za wenzetu za jirani tunaona hata hapa Msumbiji korosho zimeshuka na tunaona wanavyohangaika kutaka kuzivusha kuzileta Tanzania. Hii yote ni kwa sababu ya kutafuta kuona huku kwetu kuna soko la nafuu kidogo. Kwa trend ya bei kushuka, sio tu msimu huu, kwa misimu yote iliyopita bei huwa zinashuka. Nikitoka kwenye msimu wa 2016-17 tulipata bei 4,000 kwa kilo. Lakini baada ya hapo minada iliendelea kushuka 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 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimesababisha hapa kati. Kwanza hili janga la corona nalo limesababisha. Kulikuwa na matatizo ya kontena kutokana na ule ugonjwa wa corona, makontena yalikuwa yasafiri kutoka nchi za jirani kama China wapi kuletwa Tanzania. Kwa hiyo tuliona kuna shida ya kontena za kusafirishia, mnunuzi ananunua mpaka minada minne anashindwa kusafirisha. Na mnunuzi ili apewe LOC ya kuweza kununua tena anatakiwa mzigo alionunua au ameshafanya loading. Lakini unakuta sasa anakaa na ile inasababisha pia bei kushuka. Kwa hiyo ni vitu vingi vimechangia bei kushuka, na all in all soko la dunia kwa ujumla sio zuri, na si kwa Tanzania tu na kwa nchi nyingine. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tulirudi kwa wakulima tukawaelimisha kuhusu soko kwamba hali ya soko la dunia la korosho limeyumba. Kwa hiyo hatuna budi tuuze kwa hizi bei zilizopo, kwa sababu tukiendelea kuacha mrundikano wa korosho kwenye maghala utazidi kuwa mkubwa, na tunavyoona the higher the production the lowest the price. Kwa hiyo pia bei zingeendelea kushuka. Bei ya juu imeuzwa kwa shilingi 1830 kwa korosho daraja la kwanza, na bei ya chini ni 1700 kwa zile daraja la kwanza. Lakini kwa korosho daraja la pili zimeuzwa kwa 1400. Kwa hiyo juhudi tunazoweza kuzifanya ni kuendelea kusimamia ubora wa korosho ili korosho zote ziweze kupata bei nzuri.
Danstan Kyoba yeye ni mkuu wa wilaya hii ya Mtwara na leo alikuwa ni mgeni rasmi kwenye mnada huu wa 10 wa korosho, akishuhudia wakulima wakikubali kuuza korosho zao kwa bei ya juu ya shilingi 1820 na 1700 bei ya chini kwa gredi ya kwanza, huku gredi ya pili ikiuzwa kwa shilingi 1400. Na hapa anazungumza na wakulima.
Kwa minada yote 10 ambayo nimehudhuria, michache lakini ingine imewakilishwa, lakini imefanyika na chama kikuu cha MAMU kuanzia Nanyumbu, Masasi na wilaya ya Mtwara, na wilaya ya Mtwara ikiwa na halmashauri tatu yenye vyama vya msingi 86. Changamoto kubwa tuliyoipata katika wilaya ya Mtwara ni ubora wa zao letu. Sisi tukishindanishwa na watu wa Masasi na Nanyumbu, tunaambiwa sisi Mtwara korosho zenu zina swala la unyevu huko juu zaidi. Kwa hiyo nitoa maelekezo kwanza kwa mkurugenzi wa halmashauri na afisa kilimo, hakikisheni mnatembelea wakulima kutoa elimu ya ubora wa korosho, lakini kusimamia mkulima aelewe katika maeneo yake. Cha pili, nitoe maelekezo kwa bodi ya korosho na chama cha na taasisi ya TARI Naliendele kuhakikisha mnapeleka wataalamu wanawaelimisha wakulima na mnafanya ukaguzi kupata ubora wa korosho ili mkulima wa wilaya hii apate bei nzuri kwa mazao yake. Na kisha tatu, nitoe maelekezo kwa wenye maghala na wasimamizi wa maghala, hakikisheni mnakagua maghala yenu, vipima unyevu vinakuwepo na mnatoa taarifa sahihi. Nimepata taarifa baadhi ya vyama vya msingi vinashirikiana na wamiliki wa maghala kubadilisha ubora ili mkulima apate hasara. Wale wote ambao watakuwa wanahusika, nimeelekeza TAKUKURU wafanye uchunguzi ili kama tutakuwa na changamoto tuweze kuchukua hatua stahiki. Hii niendelee kuwapongeza, kusisitiza yafuatayo. Moja, tayari tumeuza mnada wa 9, huu ni wa 10, tumepata fedha. Katika kilimo chetu tuwe na mazao mchanganyiko katika kulima. Tuongeze mpunga, mahindi, miogo, kunde, maharage, tukichanganya na zao letu la korosho. Ili unapokuwa unalipata fedha za korosho usiende kununua chakula. Mwisho wa siku utapata fedha zako zote zitaishia kwenye chakula, huna ziada inayobaki. Lakini kwenye shamba lile lile ungeweza kuwa na korosho zako, lakini bado ukalima mazao Mchanganyiko. Niendelee kusisitiza tunapojipanga kwa msimu na huu msimu nafika mwishoni, tuanze kufanya mazao mchanganyiko. Maeneo mengine tunaanza kilimo cha ufuta. Wakati tunalima ufuta, tuchanganye na mazao mengine ya chakula, ili unapovuna zao la ufuta au korosho, lakini una akiba ya zao la chakula.
Hudson Kamoga yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka Wizara ya Kilimo na ni miongoni mwa waliofika leo hapa katika kijiji cha Nanguruwe kushuhudia mnada huu wa 10. Na hapa anazungumzia namna ambavyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imejipanga kuhakikisha inaboresha zao hili la korosho, lakini pia kuhakikisha msimu ujao wa zao hili biashara inakuwa nzuri na wakulima wananufaika na korosho zao.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kuongeza msukumo kwenye kilimo. Mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ametenga shilingi bilioni 954 kwenye bajeti ya kilimo. Haijawahi kutokea toka nchi hii inaundwa. Kutoka shilingi bilioni 294 mwaka jana mpaka ongezeko kufikia bilioni 900. Hili si dogo, ni zaidi ya 300%. Kwa hiyo kwa tafsiri yake nini? Mheshimiwa Rais anatambua kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo. Ndio maana bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka na tunaamini inshallah kwamba itazidi kuongezeka. Kubwa ni kuendelea kuombea viongozi wetu, kubwa ni kuendelea kuunga mkono viongozi wetu ili waweze kuongeza msisitizo na msukumo kwenye sekta ya kilimo. Tunaendelea kupata pembejeo. Mheshimiwa Rais ametenga zaidi ya bilioni 150 kuziingiza kwenye ruzuku ya mbolea. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea na zoezi la kusajili wakulima kwenye mfumo. Lengo sio tu kwa ajili ya kuwapatia wakulima pembejeo, lakini lengo serikali inataka kutambua mkulima yuko wapi, anafanya nini, analima nini, ili kuweza kujua mahitaji halisi ya wakulima. Kwa hiyo niombe sana kwa kutumia mkutano wako huu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niombe wakulima tujisajili kwenye ule mfumo. Tukijisajili, serikali itajua kwa uhakika tunataka kuhudumia wakulima wangapi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Nanguruwe mkoani Mtwara, mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZD.